Shabiki na mwanachama hai wa Simba ni kwamba kulitokea ugomvi kati yake na Oka, lakini mzungu mwenyewe kaamua kuvunja mkataba yeye mwenyewe.
Mzungu mmemuuzi sana Waswahili mno.
Ndio.
Mzungu kavunjiwa mkataba, mmemvunjia.
Haya jamani, tuko na Gigy Money humu ndani, tuko naye si mwingine na Masha Love. Habari zenu jamani?
Salama.
Tuko poa jamani,
Wazima?
Wazima.
wazima, tumekumisi.
Umependeza sana.
Asante sana, hata umependeza sana bibi.
Nimewamisi pia jamani. Asante sana, karibuni sana.
Wageni wetu wamechangamka mno.
Dida, leo una mafua eh?
Wewe na mafua mdogo wangu.
Yeah,
Pole.
Sio leo, wiki ya pili jamani.
Wiki ya pili. Amekuwa kama
Wiki
Hivi Masha
ndege.
ya pili hiyo vipi?
unataka kutuambia unataka kusema nini?
Unataka kusemaje
Maana
Gigi, yani
sasa?
mafua ugonjwa wa mapenzi, kwa kuna kitu unasema.
Jamani, muangalie Mashamsham, tuko live hapa kama mnavyoona.
wiki ya pili leo Dida anaumwa mafua, una kipi cha kusema?
AC
BFF niko naye.
AC tunalala na AC
nzuri,
Walotuchokoza wajiandae, walotuchokoza wapigeni simu
Gigi.
nyumba ni AC.
waambie nao wafuatilie Mashamsham.
Umenielewa eh? Sasa tatizo liko wapi?
Mm.
Jamani, tuko na Gigy Money, tuko na Masha Love ambao tuko nao kwenye interview siku ya leo hapa, na tuna maswali mengi ya kuwauliza.
Sana sana.
Ehe, kwanza Masha bwana, hebu niache kwanza.
Mimi nawapatia ujumbe huko.
Haki ya Mungu na mtume. Haya, okay, tuko na Juma Lokole, Idris Kitana, mimi naitwa WDDIDA Dida.
Eh,
Lakini msikilizaji pia na wewe kwenye YouTube na pia kwenye unayetusikiliza unaweza kutuuliza maswali pia, kuwauliza maswali Masha pamoja na Gigy Money.
maswali tukakumbushana. Mm.
Tukianza Juma Lokole.
Ah, Gigi, karibu kwanza studio. Umependeza sana.
Asante, nashukuru.
Nini siri ya mafanikio yako Gigi?
Kujipenda tu na kuwa real na yaani kujifurahisha mwenyewe, sio kufurahisha watu, ndio siri ya mafanikio yangu.
Dida, twende kwenye point kamili ama tuanzie nyuma nyuma? Maana nakusikiza wewe.
Kwanza tuanze nyuma nyuma ya Gigi, umeshatoa nyimbo nyingine hivi karibuni?
Tuanze nyuma nyuma.
Nimetoa toa. Si unajua muziki kama majaribio, kuna muda unatoa toa tu kwanza, alafu unaangalia ipi imekulipa, lakini mpaka sasa hivi so far nimetoa nyimbo tatu.
Mm. Mm.
Nyimbo tatu.
Kutoa ile trap, nimetoa singeli drill, nikatoa tena nyimbo ya mapenzi juzi hapa.
Okay.
Nilikaa nayo sana, so kuna muda tunatoaga nyimbo kama zawadi kwa mashabiki, inavyozidi kukaa ndani inakuwa inaoza, inabidi inaisha.
Okay. Haya, twende kwenye topic yenyewe ambayo tunataka kuongea siku ya leo.
Yeah, kwenye topic. Mm.
Kwanza hongera. Kumbe Gigi bwana una duka ambalo umemwandika jina mtoto wako Maira.
Asante.
Nashangaa
Yeah.
Lakini ulipromoti na uongei kwa sababu juzi nimekuona unasema kwamba kuna wadada wapo wanatudanganya hapa mjini, wanasema kwamba wana maduka wanauza vinguo vyao wameshika.
ulipromote. Kwa nini? Vingongoa shikashika.
Mara kesho tunaona wako kwenye mbuga za wanyama, kesho kutwa tunaona wako Dubai, wako kumbe una duka Gigi.
Yeah, na sijasema kwamba ambao wana maduka wao wanakosea au kwamba kuna mtu nilikuwa namlenga specifically kwamba nakwambia wewe Dida, hapana.
Mm.
Nilikuwa najaribu kuangalia biashara zilivyo sasa hivi na wafanyabiashara wanachokipitia kiukweli na hali ya kiuchumi, nikiwa mimi mwenyewe mmoja wapo, bila kutaka kuwaonyesha mimi pia ninaumia na hili swala.
Mm.
In a way siumii na wewe kusafiri. Pressure. Nina pressure. Unajua unjika nampotezea.
Usikilize, subiri basi Gigi, hapana.
Mimi naumia mnajua.
Haya haya.
Sawa unaumia basi.
Yeye anampotezea mambo mangapi, ananipiga vita kinoma kwa umri wangu mnajua mama.
Haya.
Unajua mimi nakupenda ila upendeki mwanangu, unaongea naye ueleweki.
Haya basi.
Sio birthday yangu amenipigia hivyo hivyo udemu.
Haya basi basi.
Hivi ni nini?
Diva.
Why?
Okay, tuendelee.
Why you put me in this t-shirt wewe?
Okay, wakati umempe.
Yaani unatafuta baba.
Kama mshabiki na mwanachama hai wa Simba ni kwamba kulitokea ugomvi kati yake na Oka, lakini mzungu mwenyewe kaamua kuvunja mkataba yeye mwenyewe.
Mzungu mmemuuzi sana Waswahili mno.
Ndio.
Mzungu kavunjiwa mkataba, mmemvunjia.
Haya jamani, tuko na Gigy Money humu ndani, tuko naye si mwingine na Masha Love. Habari zenu jamani?
Si tuko poa jamani.
Salama.
Wazima?
Wazima.
Wazima, tumekumisi.
Mmependeza sana.
Asante sana.
Nimewamisi pia jamani.
Hata umependeza sana Dida.
Asante sana.
Wageni wetu wamechangamka
Karibuni sana.
Dida, leo una mafua eh?
mno.
Wewe na mafua mdogo wangu.
Yeah, sikipati
Pole.
Sio leo, wiki ya pili jamani.
Wiki ya pili. Amekuwa kama
Wiki
Hivi Masha
ndege.
ya pili hiyo vipi?
Unataka kutuambia unataka kusema nini?
Unataka kusemaje
Ana
Gigi, yani
sasa?
mafua ugonjwa wa mapenzi, kwa kuna kitu unasema.
Jamani muangalie Mashamsham, tuko live hapa kama mnavyoona.
wiki ya pili leo Dida anaumwa mafua, una kipi cha kusema?
AC
BFF niko naye.
AC tunalala na AC.
nzuri.
Walotuchokoza wajiandae, walotuchokoza wapigeni simu waambie nao wafuatilie Mashamsham.
Kwenye AC. Nyumba ni AC.
Umenielewa eh? Sasa tatizo liko wapi? Jamani, tuko na Gigy Money, tuko na Masha Love ambao tuko nao kwenye interview siku ya leo hapa, na tuna maswali mengi ya kuwauliza.
Sana sana.
Ehe, kwanza Masha bwana, hebu niache kwanza.
Mimi nawapatia ujumbe huko.
Haki ya Mungu na mtume. Haya, okay, tuko na Juma Lokole, Idris Kitana, mimi naitwa Double D D I D A Dida. Lakini msikilizaji pia na wewe kwenye YouTube na pia kwenye unayetusikiliza unaweza kutuuliza maswali pia, kuwauliza maswali Masha pamoja na Gigy Money.
Maswali tukakumbushana.
Tukianza Juma Lokole.
Gigi, karibu kwanza studio. Umependeza sana.
Asante, nashukuru.
Nini siri ya mafanikio yako Gigi?
Kujipenda tu na kuwa real na yaani kujifurahisha mwenyewe, sio kufurahisha watu, ndio siri ya mafanikio yangu.
Dida, twende kwenye point kamili ama tuanzie nyuma nyuma? Maana nakusikiza wewe.
Kwanza tuanze nyuma nyuma ya Gigi, umeshatoa nyimbo nyingine hivi karibuni?
Tuanze nyuma nyuma.
Nimetoa toa. Si unajua muziki kama majaribio, kuna muda unatoa toa tu kwanza, alafu unaangalia ipi imekulipa, lakini mpaka sasa hivi so far nimetoa nyimbo tatu.
Mm. Nyimbo tatu.
Kutoa ile trap, nimetoa singeli drill, nikatoa tena nyimbo ya mapenzi juzi hapa.
Okay.
Nilikaa nayo sana, so kuna muda tunatoaga nyimbo kama zawadi kwa mashabiki, inavyozidi kukaa ndani inakuwa inaoza na muziki unaishi.
Okay. Haya, twende kwenye topic yenyewe ambayo tunataka kuongea siku ya leo.
Kwenye topic.
Kwanza hongera. Kumbe Gigi bwana una duka ambalo umemwandika jina mtoto wako Maira.
Asante.
Nashangaa
Yeah.
Lakini ulipromoti na uongei kwa sababu juzi nimekuona unasema kwamba kuna wadada wapo wanatudanganya hapa mjini, wanasema kwamba wana maduka wanauza vinguo vyao wameshika.
alipromote. Kwa nini? Vingongoa shikashika.
Mara kesho tunaona wako kwenye mbuga za wanyama, kesho kutwa tunaona wako Dubai, wako kumbe una duka Gigi.
Yeah, na sijasema kwamba ambao wana maduka wao wanakosea au kwamba kuna mtu nilikuwa namlenga specifically kwamba nakwambia wewe Dida, hapana.
Mm. Mm, mm.
Nilikuwa najaribu kuangalia biashara zilivyo sasa hivi na wafanyabiashara wanachokipitia kiukweli na hali ya kiuchumi, nikiwa mimi mwenyewe mmoja wapo, bila kutaka kuwaonyesha mimi pia ninaumia na hili swala.
Mm. Mm.
In a way siumii na wewe kusafiri, kudanganya.
Mm.
Sisi.
Mhm.